Hata na familia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alitukomboa na sasa tuko huru, ama niseme mimi niko huru, sikujui wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza tumia tuko huru, kumbe wengine hapana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome Waefeso chapter 1 verse 7 itukumbushe. Wengi ni kama wamesahau mahali tuko, na usipotee, usianze kuuliza alipitia wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusomee.
Tunasoma kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Amen. Katika huyo tunao ukombozi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunao tayari, tuko na ukombozi tayari. Haleluya.
Amen.
Kwa wale ambao wamekubali na kumsikia na kumtii, wako na ukombozi tayari. Ni vile tu tunawakumbusha ya kwamba, kwa sababu kuna mtu anaweza pitia mambo akajisahau alikombolewa, na sasa tunawakumbusha tuko na ukombozi tayari. Haijalishi unapitia nini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anatuhakikishia tayari muhuri imewekwa ya ukombozi, imethibitishwa, tulikombolewa na tuko huru.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue leo nitabadilisha kidogo, lakini tuko tu hapo kwa ukombozi, ya kwamba wakati mtu umeokolewa ama umekombolewa, haujakombolewa, kuna makusudi ya Mungu kukuokoa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Mungu hawezi pigana vita bure ila kuokoe. Anapigana vita akuokoe, na ako na makusudi ya kukusaidia wewe. Ni vile ujielewe, ni vile ujitambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoona Mungu amekuokoa, unajua hata kuna watu wanaweza pita pale wakaona sisi tunamaliza wakati wetu hapa church, na hatuwezi wa blame, hatuwezi walaumu, kwa sababu ya wakati wao ikifika, vile wakati wetu ilifika, hata nao watakuwa church. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati huu wanaweza ona sisi tunamaliza wakati wetu hapa bure, na kwa kweli sio bure.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hao Mungu atakapowaokoa na kuwakomboa, wataona hii faida yenye tunaona kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetangulia kusema kuna nguvu katika msalaba, kuna nguvu katika damu ya Yesu, na tukaona tunateseka kwa sababu hatukujua umuhimu wa damu ya Yesu katika maisha yetu. Ndio sababu wewe unateseka, ndio sababu mimi naweza pitia mazito, kwa sababu hukujua umuhimu wa wakati Yesu, wakati alitufundisha, Biblia inasema kwamba mambo yote iko hapa. Maisha yetu yote iko hapa. Tulifundishwa na mwenye alianzisha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yeye mwenyewe alipitia, lakini alikuwa anashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyekombolewa ni mtu anayeshinda majaribu. Biblia inasema kilichozaliwa na Mungu kinashinda dunia hii. Kwa hivyo sisi tunashinda kwa sababu Baba yetu aliyetutangulia ametuonyesha mfano Ya kushinda. Kwa hiyo kama kweli sisi ni watoto wake, basi sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mtu wewe ni mshindi. Ni vile hujajijua, ni vile hujajielewa. Haleluya.
Amen.
Inafaa kieleweke.
Yes.
Sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi hivi niseme ya kwamba mtu ukishakombolewa, nilisema vizuri, inafaa ukuwe kama mtu kweli. Kuna mahali Mungu alikutoa, kuna mahali Mungu alikuinua akakutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kusema mtu ambaye amekombolewa, kuna tabia zingine zenye zinafaa ziandamane na mtu ambaye amekombolewa. Tuko pamoja? Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema hivi, mtu yeyote ambaye amekombolewa na Yesu Kristo, kuna tabia fulani zinaandamananga na yeye. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mienendo zinaandamananga na huyo mtu. Na hata mtu ambaye anaabudu shetani, kuna mienendo za kiushetani zenye zinaandamana na huyo mtu, kwa sababu matendo yako tutakujua wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Matendo yako wewe uliye church, tutajua kama kweli ulikuja kwa ukweli kuabudu ama kuna mambo mengine ilikuleta. Tutajua hata kama hatutakwambia, maana Biblia inasema kwamba Roho hutufunulia sisi na tunajua yote na anatufundisha yote. Haleluya.
Amen.
Tumpatie Yesu makofi. Kile najaribu kusema ni kwamba Mkristo yeyote, wakati Mungu anaponiokoa, wakati Mungu ananikomboa kutoka kwa minyororo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, hakuna mtu yeyote duniani, lazima ukipata mtu yeyote ameokoka, kuna mahali Mungu alimtoa. Haleluya. Ukiona huyu bishop anahubiri injili na kujipeana na hataki kucheza na neno la Mungu, hataki kucheza na injili, kuna mahali Mungu alimtoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijua kuna mahali Mungu alikutoa, utamuheshimu huyu Mungu na kufanya vile anataka, kwa sababu hata yeye alikuheshimu ama aliheshimu dunia na akasema hapana, maana sitaki dunia ipotee, nitatoa mwana wangu wa pekee ili akuwe mkombozi wa hawa watu. Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situmpatie Mungu makofi kwa sababu hii ni zawadi kubwa ambayo Yesu Kristo yenye Mungu alitupatia mwana wake wa pekee ili aje atukomboe.
Amen.
Ili ndio nivae suti vile ninavaa hivi, ndio bishop akae vile anakaa hivi. Na naliwaambia bishop alikuwa hivi, kuna mahali Mungu alimtoa. Kwa hiyo wacha hubiri injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimzuilie. Haleluya. Ukiona mwimbaji anaimba mpaka machozi inamtoka, usiseme na ule analianga kama mtoto kwa church. Kwani nani amemkosea? Ni vile hujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kumbuka mahali Mungu amekutoa mpaka uamue ujiachilie mpaka machozi ikutoke.
Yes.
Sio sisi ni wajinga. Sisi sio hata ni kama usiseme ni kama hao wanalia kama watoto, ni kama hawajielewi wanatoka wapi. Tunajielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nakwambia najielewa. Na hata mimi najielewa vizuri hata kukuliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna tabia mtu akishakombolewa na Mungu, kuna kitu Mungu anatarajia kwako. Tuko pamoja?
Yes.
Ya mtu akishaokolewa, Mungu hawezi fanya kazi ya bure akukomboe ukaenge tu kwa hii kiti hivyo. Kuna kitu anatarajia kwako, kuna kitu anatarajia kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Au kuokolewa bure.
Au kuokolewa tu kaange hapa church, alafu unashangilia, alafu unaenda nyumbani. Unasema ibada itakuwa lini? Tena unakuja, unaimba, unashangilia, mpaka unasema we ule mtumishi amenibariki sana. Na niseme hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema wakati Mungu anakuokoa kuna vile amepanga kwako na kuna vile anatarajia kwako ukuwe kama mwana wake. Haleluya. Usisahau, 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 hata afadhali sahau mengine, lakini kumbuka wakati Mungu anakuokoa ako na lengo na wewe. Haleluya. Tunaona wakati aliokoa mtumishi wa Mungu Yona amfanyie kazi, tunaona hata Yona mwenyewe anajaribu kutoroka kazi ya Mungu, na Mungu alimuokoa ili afanye kazi yake, ili ahubiri Injili, ili asaidie watu. Lakini tunaona na yeye kwa mawazo vile wengine mawazo mengine hutuingia, anakeuka, anaenda mahali Mungu hakupanga. Kwa nini nasema Mungu ako na mpango na sisi wakati anatuokoa, wakati anatukomboa? Tunaona anamrudisha Yona. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa by fire, by force. Lazima ufanye kile Mungu. Unaona ukikataa na hata wewe utajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna masaibu hata kama Mungu alikuokoa na hutaki kufanya kile anataka ufanye. Hiyo peke yake wewe ni mwana wa Mungu, lakini kuna mambo utapitia na sio ya shetani. Mungu ako na uwezo kukunyorosha ili mpaka ufanye kile anataka. Na ndio niliambia Mungu anisaidie mimi nisilazimishwe na Mungu kufanya kile anataka. Maana najua unaweza poteza macho, unaweza poteza meno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kukaidi kufanya kile Mungu anataka.
Amen.
Wakati Mungu amekukomboa, ako na kusudi, ako na mipango ya kukuokoa wewe, ako na mipango vile wewe umekalia hapa, kuna kile anataka ufanye. Unajua kuna watu husema mimi sio mwimbaji kwa church. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi tunajua kwa kweli wewe sio mwimbaji. Kuna mwingine atasema mimi sio mama kanisa. Ni sawa, hata sisi tunajua wewe sio mama kanisa. Hata Mungu anajua wewe sio mama kanisa. Na hata sisi tunajua, na hata hii church inajua mama kanisa wa hii church. Lakini hata kama wewe sio mama kanisa, kuna kile Mungu anataka umfanyie hapa kwa ile kiwango tu Mungu amekuweka. Ndio maana alikuokoa, ndio maana alikuweka huru, kwa sababu kuna kitu mtu mwingine hawezi fanya hii church, na ni wewe Mungu amekuweka ufanye. Kuna kitu bishop hawezi fanya hapa, licha ni ako kiwango kingine, licha ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna vitu vingine tumeweka kama sisi kumsaidia kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpatie Yesu Kristo makofi. Hebu tusomee Wagalatia chapter 5 mstari wa 13. Biblia inasema wala Wagalatia
13 mstari wa 5:13, sorry.
ya
Neno la Bwana linasema, maana nyinyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Amen.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Amen.
Wangapi wamesikia hiyo wakabili wamesoma? Kama hujasikia vizuri turudie. Hebu rudia. Nasikia urudie huo mstari. Hebu sikia kwa umakini. Inasema
Inasema, maana nyinyi ndugu muliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
nyinyi ndugu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati Mungu alitukomboa akatuweka huru. Biblia inasema Hakutukomboa tuchukiane. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakutukomboa tuendelee na vita vile tulikuwa navyo. Hivi vita inafaa iwe iliisha. Haleluya.
Amen.
Lakini vita bado viko, kwa sababu bado kuna watu bado hata baada ya Mungu kuwasaidia na kuwakomboa bado wangali wanafata mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati tunapofuata mambo ya mwili ndipo tunaendelea kupotea na kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Na unaona, sio hukuokoka, sio hukukombolewa, ulikombolewa, lakini shida iko hapa, uliendelea kufuata mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na imekufanya wewe ni Mkristo, uko church, lakini uko tu mnyonge, uko mdhaifu. Kuna watu hapa Mungu aliwaokoa kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata waliokufa wakifufuka watapata tu uko mahali pale walikuwaje. Kama ni hii kiti bado unakalia tu hapo ukisema amina, amen, amen. Hakuna mabadiliko. Kuna kitu Mungu anataka mabadiliko kwako, kwa sababu wakati mtumishi wa Mungu alipookolewa, kuna vile nimetangulia kusema asubuhi, amekuwa msaada kwangu. Kuna udhaifu nilikuwa nao, mambo fulani fulani siwezi nikataja hapa ya maana Biblia inasema tumepewa hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hata kwa marriage inafaa kuwe mtu wa hekima. Natumia tu mfano, lakini huo sio ujumbe wetu. Ujumbe wetu ni kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtu ambaye amekombolewa wakati mwingine inafaa kuwe na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hekima. Haleluya.
Amen.
Unajua hata mama ukiwa sana wa kuzoea kuongea maneno mengi, hata mzee akija na mgeni anaanzanga kuomba pole pole. Mungu msaidie, sijui leo ataropokwa gani. Hata unaropokwanga unatoa hata ile haifai kutoa. Lakini ukishaokolewa Mungu anaachilianga ndani mwako hekima. Maana tunaona Sulemani baada ya kuokolewa bado kuna kitu alihitaji kwa Mungu. Aliambia Mungu, nipe hekima nijue vile naweza simama. Unajua kuna pastor hapa, kuna bishop hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kuna vile inafaa waendee kama watumishi wa Mungu. Kuna mama wa hii church, mama ni mama mkabisho, kuna vile inafaa umuendee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tunapokombolewa tunapewa roho ya maarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, na hatuwezi potea kwa sababu kuna kiongozi wetu anayetuongoza. Baada ya kutuokoa, Biblia inasema hakutuachilia, anatushika mkono, anatuongoza. Ni vile hawezi onekana kwa macho za mwanadamu, lakini tuko na yeye hata hapa, ako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nikiongea mambo yasiyofaa hapa anajua na hata nihukumu. Na ndio tunasema mpaka ukuwe makinifu wakati Mungu anakutumia, wakati Mungu anakuongoza, usije ukafanya vitu vingine vikamkasirisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapookolewa, Mungu anataka tuwe msaada kwa watu wengine, tusaidie wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, kwa sababu mimi bishop amenishika mkono na akanisaidia mahali nimefika, ni Mungu amemtumia mpaka akanineemesha nikafika mahali penye niko. Ya, kuna mambo amenifundisha, kuna vile amenielekeza na mimi nafurahia. Kwa hiyo wakati amenifundisha, kuna mambo kadhaa ambapo inafaa nifundishe na wengine hivyo hivyo, na kazi ya Mungu ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tunapofanya kazi kwa bidii, Mungu wetu wa mbinguni anafurahia.
Lakini tunapolazimishwa, yaani umelazimishwa kuosha vyombo pale, hata unaosha hiyo vyombo kama umekasirika, kuna baraka gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaosha hii chai kama umekasirika, hakuna baraka pale. Biblia inasema ukishaokolewa, hata Mungu akiona unapoteza, unakosa amani kwa ajili ya nyumba yake, unakosa amani kwa ajili ya nyumba yake haijalipwa. Mungu hufurahia, anajua niko na mtu duniani ambaye ananikumbuka na anakosa amani. Kuna mtu anakosa amani kwa sababu mume wake hajarudi nyumbani ama bibi yake hajarudi nyumbani, lakini kazi ya Mungu haikukosezi usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tukishaokolewa kuwa msaada kwa watu wengine, kuwa msaada hata kwa kanisa hili, kuwa msaada hata kwa hii madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa msaada, Mungu anajua niko na mtu kweli hii dunia hii. Na wakati unahitaji kitu, Biblia inasema Mungu ukimuita Mungu ataitika. Biblia inasema Jeremiah mstari 33:3. Hebu nisomee Biblia inasemaje? Ingawa hii kwa mpango yangu tusome, lakini wacha tusome. Biblia inasemaje? Yeremia mstari chapter 33 mstari wa 3.
Inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa
Inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu
magumu usiyoyajua.
magumu hata usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, wakati Mungu amekuokoa, wakati ninapokuwa msaada kwa mtumishi wa Mungu, wakati kitaumana kwangu nikimuita Mungu, Mungu anaitika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri Mungu akuitikie.
Amen.
Hebu angalia hata mtumishi wa Mungu Ayubu, wakati alipokuwa anapitia, hakuwa anapitia kwa sababu hajakombolewa, alikuwa tayari amekombolewa na ni majaribu alikuwa anapitia, lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu hakugeuka, alisimama hivyo na akaamua, niko na wewe Mungu. Hakubadilika, alibaki na Mungu na akamtumikia Mungu na akaonyesha ushujaa wake ya kwamba yeye ni shujaa wa Mungu asiyetishwa na adui, asiyetishwa na mambo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao wamekombolewa hatutishwi, hatuogopi na hatuna hofu, hatuogopi hofu yeyote kwa sababu tuko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alitumika kuwa msaada kwa wengine, na nikasema ya kwamba kama wewe wakati Mungu alikuokoa na akakuweka huru, Biblia imesema ya kwamba hii uhuru wetu tuutumie vizuri, si ni ukweli? Hii kuwekwa huru tutumie vizuri. Hatukuwekwa huru tushambulie wengine, hatukuwekwa huru tuinukie wengine, hatukuwekwa huru hiyo ndio iwe mwanzo ya ndoa zetu kusambaratika. Hapana, ndio mwanzo ya ndoa zetu kusimama na ndio mwanzo ya kutetea kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio sababu tuliwekwa huru kufanya kazi ya Mungu kwa bidii na kujitolea na kujipeana.
Amen.
Maana usingojee bishop akutume, usingojee pastor akutume. Kuna vitu vingine wewe mwenyewe jitume. Wakati unapojituma usifurahishe bishop. Na niseme hivi, usifanye kitu yeyote hapa kufurahisha bishop ama mchungaji. Na ndio vitu inafanya watu wanakosa kubarikiwa. Na mimi utamani ukifanya kitu wakati mwingine hata usitake ijulikane kwa hii church, wewe ndio ulifanya. Wewe acha iwe siri, ndio utagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wengi tunataka mpaka bishop asimame hapa. Hata ukiona bishop anaongea anasema bishop amesahau atangaze. Inafaa wametangaza. Nilikuwa nadhania ataanza na hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunafuata mambo ya dunia hii. Na Biblia inasema kwamba tusifate mambo ya mwili. Unajua watu wa mwili hupenda kusifiwa. Haleluya. Hupenda kutangazwa ndio waonekane tuko sawa. Lakini acha nikwambie, tukimfanyia Mungu kazi Huyu aliyetuokoa, aliyetukomboa, na iwe ni siri. Kuna mambo Mungu atakufanyia hata wewe utashangaa. Yaani Mungu atakuwa anakushangaza mpaka unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba mkipenda kutangazwa kwa yale mema mmefanya, tayari hiyo mambo imeisha hivyo.
Amen.
Hizo sifa zimeisha hivyo.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo unapata watu wa siri, watu wanaojua kumtumikia Mungu.
Amen.
Unapata amefanya kitu na anasema jameni usinitangaze. Jameni usiseme ni mimi. Inakuwa siri, inakuwa private. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wakati anaona moyo wako uko hivyo, Mungu anakuja, anakuinua, anakupanua, anakuongezea yale hukuwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa hivyo uhuru wetu, tulipopata uhuru, tulipata uhuru tukue msaada kwa watu, tukue msaada kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Wagalatia, tumesoma gani hiyo?
Amen.
Ya, tusomee Wagalatia chapter 6 6 6 6, chapter 6 6. Biblia inasema
Inasema mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Yes.
Amen. Hebu sikia, hebu rudia.
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
Amen. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni watu ambao Mungu aliwakomboa na makusudi ili kushirikisha wengine mema yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi wakati Mungu anakuinua kutoka kwa utumwa fulani. Tunajua kuna mahali tumekuwa wakati mwingine hata ulikosa unga. Si ni kweli mama? Kuna wakati mtu unakosa unga kabisa mpaka unakosa kile utapea watoto.
Mm.
Nafikiria kama hukupitia hiyo maisha mimi nimepitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakosa hata 5 bob.
Mm.
Mimi nilikosa hata hii viatu, mimi nimeshaiomba viatu ukweli, nikiishi kule Dandora.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa hali ya utumwa, hali ya kuteseka, lakini huyu Mungu wa neema akaniokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenda kuna vitu vingine naweza pitia ili nisikie uchungu, ili mwingine anapopitia hiyo hali, kwa sababu ni kitu nilipitia na Mungu akaniokoa. Kwa hivyo unakuwa msaada kwa huyo mtu mwingine, na unapokuwa msaada kwa huyo mtu, Mungu na yeye anaendelea kufanya nini?
Yeah.
Kukupanua. Kuna kitu nimejua, ukiona wale uanguka wanashindwa kupenya na kufaulu, mara nyingi unapata kwa rehema za Mungu, Mungu anamweka mahali na hataki mwingine afaulu. Si ni kweli? Kuna watu kama hao, bali Mungu anakuinua kwa kweli, na wewe hautaki mwingine na yeye Mungu amfikishe mahali, na hata hutaki akupite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, hautaki akupite. Ukipata ulinunua TV kubwa, ukienda kwa mwingine unaona kuna kale ka TV ka kitambo, kwa moyo unafurahia, unaanza kumwambia usijali, Mungu atakukumbuka. Si ni kweli? Na umeongea mambo mazuri, hata mimi nafurahia. Lakini ikifika mahali anunue tena uendi kwake, umekwasika kwa sababu amenunua TV kubwa hata kuliko hiyo yako.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni mambo uliokolewa, lakini bado unafuata mambo ya mwili. Uhuru wetu, tubariki wengine, tusaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wainuke. Yaani hii ukombozi niliyopata bure, nisaidie hata wengine, niwashike mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia hata kuna kazi nzuri mahali, sio lazima utafute tu mtu wa damu yako. Ukiambiwa simpeleke ule, unasema kwani huyo ni damu yangu? Wewe ulipopelekwa mahali, mwenye alikupeleka wewe hakujui, hakufahamu, hakuelewi, hamkuzaliwa na yeye, na umeshajua hii dunia Mungu anaweza tumia watu ambao hukuzaliwa nao kukufikisha mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hata hukuzaliwa nao, na wale ulizaliwa nao ndio wanaomba usiwahi faulu, usiwahi inuka. Yaani unapokuwa kwa maombi, kuna wengine wameshikana mikono, Wanasema hatawahi faulu, hatawahi penya, lakini hatushtuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi kuna mwalimu wetu, kuna kiongozi wetu, na yeye ndiye anatupigania. Si ni ukweli?
Yes.
Maana alipotuweka huru, alituweka tukue msaada. Wale wa kutuchukia wacha watuchukie, sisi tuendelee kufanya yaliyo mema zaidi yetu, upande wetu. Usitarajie uliyesaidia kusifu, huyo ndiye atakutukana, huyo ndiye atakuinukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukijua huyu Yesu alikuokoa, basi kuwa msaada kwingine. Na ndio unaona Biblia inasema washirikishe mema yale umepewa na Mungu wengine. Si ni ukweli?
Yes.
Maana mahali ulikuwa, kama Mungu hangekuokoa haungefika mahali penye uko. Nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukifika mahali fulani, nimesikia bishopu akaniambia pale kwa ofisi ya kwamba kuna mtu anaweza fika mahali akadhania mwingine hatafika pale.
Amen.
Kuna vile Mungu, hii dunia huzunguka. We, dunia huzunguka, si ni kweli? Unaweza pata mahali ulikuwa na mimi hapo sasa, na mimi nimefika na wewe umerudi nyuma. Kuna wimbo kule kwa Waluhya huwa inaibwanga kwa matanga, na napendanga wale wa mama wakuimba vizuri, wale sasa mimi wakiimba hivyo nasikizanga mpaka nachukua vichwa yangu nitasikizanga hiyo wimbo polepole.
Amen.
Huwa inasema okay, mimi sio mwimbaji wa kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siwezi imba ile sijui soprano sijui nini.
Amen.
Lakini inasema wa kwanza hata kuwa wa mwisho, wa mwisho, wa mwisho hatakuwa. Yaani uchunge sana wakati Mungu amekukomboa kuweka mahali, usione umefika. Lakini ukiwa hapo, omba Mungu akuzidishe na usimame. Kwa sababu ukifika mahali uanze madharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna madharau ingine huwa inaanza na hata wewe mwenyewe hujui ni madharau. Hadi Mungu amekuinua na akakubariki hata mpaka kuja kanisani ukuji. Na tukikufuata, Bwana Yesu asifiwe, uko kwa ile TV yako kubwa mpaka unasema mimi nimebarikiwa kwa church.
Amen.
Nilikuwa na church kwa nyumba, na unaongea hata ushtuki, mimi nilibarikiwa kwa nyumba yangu kwa TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wako hapa sasa, ukiuliza hata mwenye alisema watu wengi wako na TV, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tukisema kila Sunday kila mtu akae kwa TV yake ahubiri.
Amen.
Sasa hii tulijenga ya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata bishop akae na yake, wewe ukae na yako, ule akae na yake. Hii church itabaki mahame. Na tulijenga tuabudie hapa.
Yes.
Tulijenga tukutanie hapa.
Yes.
Tulijenga sisi wote tufundishwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii kanisa liko.
Amen. Amen.
Haleluya. Na ni yafaa sisi wote kwa mapenzi ya Mungu tupatikanega hapa. Na kama hautapatikana kwa sababu ya mambo fulani na fulani, na Mungu aelewe, inafaa Mungu na yeye akuelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinilazimishe nielewe kitu ambacho Mungu hataelewa. Usiniambie sikuja church nilienda Kawangware. Hiyo hapana. Hatukutembelea ambia go Kawangware. Hapana. Mtu ambaye aliokolewa anakaa kama mtu aliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaendanga Kawangware sana, sijui na unasikianga Kawangware, kama sio Kawangware Kangemi ama Kibera.
Amen.
Hakunanga Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Hakunanga Thika. Na nafikiria mnajua wengi wenye hutoka hiyo sehemu. Sitataja. Si mnajua wale wanakaa wengi sana Kawangware, Kangemi, Kibera. Na wako na madada zao huko na wengine wanakaa hapa. Sasa unasikia si kwenda church nimeenda Kangemi. Na huyu mtu anasema alikombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye ni moto wa kuotea mbali.
Amen.
Sasa moto wa kuotea mbali unapeleka Kangemi siku ya Jumapili. Na inafaa uwe mfano wetu tuone hiyo moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tuko kuwa msaada kwa wengine wakati Mungu anatuokoa. Tuko.
Pamoja, kuwa msaada kwa wengine.
Yeah.
Usiseme huyu sio wa damu yangu, huyu si ndugu yangu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata Yesu mwenyewe alisema, unasikia Yesu wakati walikuwa wanamtafuta na wakampata ako church.
Amen.
Yesu alisemaje? Wakati walimpata ako kanisani, walikuwa wamemtafuta wazazi wake. Walipompata church, kuna kitu anaongea. Alisemaje?
Alisema ya kwamba watu, ndugu zangu, baba zangu, mama zangu ni wale watu ambao wananisikiza wenye wako hapa.
Amen. Ni wale wanaifanya mapenzi ya Mungu, ndio ndugu zangu, ndio watoto wangu, ndio familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna kitu nitawaambia hapa hata mtashangaa. Najua kuna basi hapa kwa Biblia, najua Bishop anajua ya kwamba inasema vizuri. Wacha niseme pole pole ndio msikie. Najua kuna basi inasema hapa, mtu ambaye tusaidie kweli, lakini tusaidie sana wale watoto wa nyumbani mwa Israeli.
Amen.
Ukweli kuna nafasi inasema hivyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wameokoka. Na kweli, na Yesu mwenyewe amesema mandugu zangu na wazazi wangu ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapong'ang'ana na yule mtu anayesema uporomoke, sisi tunang'ang'ana kusaidia kwa mandugu na wadada wainuke, wafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome Waefeso chapter 1:12. Biblia inasema 12 peke yake. Turudi hapo. Inasema Waefeso chapter 1:12.
Tunasoma Waefeso 1:12. Neno la Bwana linasema, nasi katika huyo
Nasi katika huyo
tupate kuwa safi.
tupate kuwa safi. Ndipo Waefeso chapter 1 verse 12.
Sorry. Inasema, nasi katika huyo
Nasi katika huyo
tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupate kuwa sifa kwa wale tuliotanguliwa kukombolewa na huyu Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tuwe mfano wale waliotangulia, kwa sababu kuna watu bado hawajaokolewa, si ni kweli?
Yes.
Yes.
Kuna watu bado wako kwenye dhambi, kuna wengine wako bado wanalewa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine bado wanafuata mambo ya hii dunia, ukweli. Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema sisi tuliotangulia Mungu kutuokoa tuwe sifa nzuri kwa wengine, tuwe sifa nzuri hata hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Haleluya. Tuwe sifa. Sifa ni kitu kizuri, kitu cha dhamana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu chenye hakina kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mstari mwingine inasema pale, achana na hiyo mstari, iko Mhubiri. Inasema ati usiwe mwenye haki. Hapana. Lazima tuwe wenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpatie Yesu makofi. Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe na sifa nzuri. Haleluya. Mtu ambaye amekombolewa anakuwa mtu wa sifa nzuri.
Amen.
Hata Stefano mwenyewe wakati Mungu alimuokoa, walikuwa wanatafuta watu wa kufanya kazi, wa kuwaweka kuwa viongozi. Wakasema tutafute watu ambao wamejaa roho na watu walio na sifa nzuri. Na akawa Stefano ni mtu mmoja. Si tupatikane watu walio na sifa nzuri kwa chama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupatikane watu walio na sifa nzuri katika familia, tutasaidia wengine. Maana mtu ambaye ako na sifa nzuri hapa atakuwa mfano mzuri na kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanatamani hiyo Mungu awapatie?
Haleluya!
Amen.
Neema ya Mungu ifanye kazi juu yetu. Haleluya!
Amen.
Tuwe na sifa nzuri, kwa sababu mtu ambaye amekombolewa ni mtu wa sifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulitangulia kusema asubuhi ya kwamba hata Ayubu mwenyewe Biblia Mungu alimshuhudia hata kumuokoa na kumsaidia, aliendelea kustick kwa sifa nzuri na akakwamilia na akafanya jina la Mungu liinuliwe. Akina Stefano ndio hao walikuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ambaye Mungu alimuokoa akamsaidia ni mtu ambaye anakuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo hawezi akapinduliwa, hawezi akatanganywa, hata pasta akuje hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe uko na msimamo na uko kwa hii nyumba na unaamini baba wa hii nyumba, hauwezi ukabadilishwa. Watoto wanajua wa Yesu Kristo, maana Biblia inasema wanajua sauti ya mwanakondoo na mwanakondoo anawajua sauti yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata bishop wakuwe hapa, kwa sababu tuliokolewa tukafanya wapya, na sisi ni watu wapya, hatuwezi tukapotea, hatuwezi tukatanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuwa watu wa sifa nzuri. Haleluya. Tunakuwa watu wa sifa nzuri hata mahali tunaishi, mahali tunakaa, tunakuwa watu wa sifa nzuri. Kwa njia gani? Unapoona watu fulani kuna hali wanapitia na kuna hapo mahali ulipitia, na sasa wale watu wanapitia, utakuwa mtu wa kwanza kusimama nao na utawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na nao watakushukuru, watasema kweli huyu dada ako na sifa nzuri na kweli anamtumikia Mungu katika ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usingojee aseme asanti, hata kusema tu Mungu akubariki, hiyo peke yake imegusa moyo wa Mungu. Na ndio unaona kuna watu Mungu anaendelea kuwainua viwango na kuwapanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mmoja, sijitangazi bali natoa ushuhuda kwa ajili ya hii ujumbe. Kuna wakati nilienda kwa kununua kitu fulani kwa duka. Haleluya. Na ni duka yenye inajulikana, wananijua. Na nilipoingia, kuingia tu hivi, na mama mwingine na mtoto akanifuata nyuma.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Na akasema, ndugu, ukiniona hivi, mtoto wangu ako tu vile unaniona hivi, mimi mwenyewe niko hivi, nilifiwa mume wangu. Sasa hivi mimi naishi tu maisha ya kusaidiwa na kuomba. Kwa hivyo nilikuwa tunaomba unisaidie tu, hata uninunulie tu kama maziwa, sitaki pesa, ninunulie tu maziwa niende nipikie mtoto akunywe. Nilisikia amegusa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata vitu ambavyo nilikuwa nimeenda nichukue, niliambia huyo mama mpatie hii, huyo wa duka mpatie hii, mpatie hii, mpatie hii, mpatie hii, na wakampatia.
Amen.
Na swali nikajiuliza, kwani alingojea niende tu kwa duka ndiye akuje? Si hivi kama mtego Mungu alikuwa amenitegea hapa. Bwana asifiwe. Na mwishowe nikafaulu.
Amen.
Na baada ya kufanya hivyo, kama ilikuwa ni kujaribiwa, ni Mungu anajua, lakini kile najua nilishinda.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kufanya hivyo ndio nikaambia mama, kuna mama fulani hivi na hivi, nikampatia story. Kufika masaa 4 napoenda kulala naangalia simu napata M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema M-Pesa. Ukitaka kuona M-Pesa, hata wewe M-Pesa ifanye kazi.
M-Pesa.
Haleluya.
Amen.
Amen. Nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, wache M-Pesa ifanye kazi. Baadaye nikaona kuna ndugu anaishi, nafikiria bishop anamjua, anaitwa ndugu Kinywa, kwao ni Embu. Nikapata amenitumia. Niwaambie na niwaambie na nyinyi msikose kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Waangalia, na nimeambiwa mtoto anafukuzwa kesho. Na mimi nikasema, Mungu, si nilipanda pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nimetenda mema.
Amen.
Kuangalia vizuri napata ni ngiri 5.
5000. Hata nililala vizuri. Nilisema itafika saa ngapi nitume. Hata stress hakuna. Ya, ukimfuata Mungu stress zitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ya, usipate na unakula yote kwa nyumba yako. Tafuta leta hapa. Utapata Mungu akikufanyia mambo makubwa. Usione hakuna mtu analetanga hapa kwa church. Na ujue ya church ni ya church, ya Mungu ni ya Mungu. Pale nje ni ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilitenda mema kwa yule dada, lakini kuna vitu za Mungu mwenyewe hapa kwa church zenye tunafaa tuhusike sisi tuliokombolewa. Maana wale hawajakombolewa hawawezi fanya, ni sisi tutafanya, ni sisi tutajenga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Ya, ni sisi tutafanya. Tusingoje mlevi akuja afanye hapa. Ni sisi tutaonyesha ule mlevi waliokombolewa na Mungu hufanya hivi, na matokeo ni haya. Kwa sababu kumwabudu Mungu, usimwabudu tu Mungu hivyo hivyo tu hivyo tu vile uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ongezea vitu zingine, kujitolea, kujipeana. Ukisikia hapa kunaoshwa, kimbia, pata hizo baraka. Na pitanga pale Kingdom Seekers, unapata wamama wamekusanyika pale wanaosha, kwa sababu wanajua siri ya kufaulu ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatanga hata na mama, wakati mwingine watu hawajafika, tunaosha, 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 na unapata Mungu atunyimi chakula na yeye anatupatia. Na wewe umekataa, utakuja kuniomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo Mungu akikuokoa, jaribu kutembea kwa neema ya kutenda mema. Onyesha mfano mzuri, saidia watu, simama nao. Wale Mungu anakuongoza usimame nao, simama nao. Bwana Yesu asifiwe. Utaona kile Mungu atakufanyia. Kuna dada fulani amekuwa church, yeye hununua tu maji vile tu unaona ikiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bishop anamjua mama wa Molemo. Nikisema tu mama wa Molemo anamjua, ninasema nani? Huyu mama ukuja na mmenunua maji na akamwambia Mungu, baada ya kuniokoa na mimi watumishi wa Mungu, maji yenye watakunywa ni mimi. Na anahakikisha ameleta maji. Na Mungu anambariki kupitia tu hizo maji. Unaweza dharau, lakini Mungu humuinua kupitia yale maji yenye ananunua tu kuweka mbele ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tumeona Mungu anamuinua, anampigania. Bwana Yesu asifiwe. Ni juzi amesema ameenda tu shuleni na akapata pesa zimelipwa. Hata jui nani amelipia mtoto wake. Mungu hufanya mambo ya kushangaza. Ukimuita na mwenye anaita Mungu akuwe na sifa nzuri, Mungu hatamwaibisha. Bwana asifiwe. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu hawezi akaibika. Haleluya. Kuna watu hapa hawataibika kama kwa kweli utaamua hii ujumbe isiende hivyo. Wacha hii ujumbe ifanye kazi ndani mwako. Naomba mabadiliko ianze leo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu uone, jaribu tuone, jitolee tu. Unajua kuhubiri ni kuhubiri, lakini ujue hata bishop huyu ama huyu mchungaji ukisikia anaenda mahali, hata kama wewe hauendi, msindikishe, mwambie hata mimi nitahubiri na wewe, mwambie fare nakupatia, na unampatia na moyo wako kwa ukweli. Unapeananga tu hivi na Mungu naye anakufanyia jambo lingine nyuma. Ni sisi wenyewe tumejiweka kwenye utumwa baada ya kuokolewa na Mungu. Mimi ninatangaza sitakuwa mtumwa tena katika jina la Yesu. Lazima nisimame, lazima nijitolee, lazima nijipeane. Hata kama nilikuwa mdhaifu, lazima hii udhaifu tunaenda kuomba ituondokee. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani alikuwa anafunga mawazo yetu tusione vile tunaweza inuka, Mungu anaenda kutufungua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wa Mungu wawekwe huru. Lazima watu wa Mungu wasimame. Maana tukisimama kanisa hili litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisimama hakuna mtu ataumia hapa, tutasimama naye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuna mtu alisema kile unachopanda ndicho unachovuna. Na ukweli, tuambiane ukweli. Haleluya. Usitarajie baada ya Mungu kukuokoa umtumikie na ukamtumikia kwa udhaifu na unatarajia mambo makubwa. Vile Tarajia makubwa, hata wewe jitoe na kwa bidii uone Mungu akifanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tarajia milioni 1 kwa Mungu akupatie wakati wewe bado sadaka tu yako imestick 50. Na mimi nilikuwa najiuliza, mbona ikuwe tu 50, hii Sunday 50, ile Sunday 50, ile Sunday ingine ni 50, ile ni 50, hadi kumaanisha wewe ulifanya agano, pesa yenye unaweza peana ni 50 bob peke yako, haiwezi panda. Bwana Yesu asifiwe. Na inafaa kwa kweli, mtumishi mzuri, mtu mzuri, usipimie Mungu, toa kitu kizuri cha kugusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toa kitu kizuri. Na mimi sitawaficha. Haleluya. Ninapomalizia, ukiona mahali hii kazi imefika ni pesa. Ukweli ama sio ukweli? Ya, hii pesa itoki mbinguni, inatoka itoke kwetu. Mungu akuse wewe ulete tujengee kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi taa zenye zinawaka ni pesa, hizi spika ni pesa. Ndio injili ibariki watu. Kuna watu wamekarimika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapotuokoa anatuokoa tusimame na kazi yake. Ukweli ama sio ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukatae kusimama, mimi nikatae, hii kazi itasimamiwa na nani? Kuna kawimbo tuliimbanga pale, kanisa litajengwa na kina nani? Hiyo nani aliimba hiyo wimbo? Mimi niliimba. Tuliimbanga kule Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linajengwa na sisi. Mungu anapokuokoa kukutoa kwenye utumwa, anakutoa usimame na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Simama na watumishi wa Mungu. Eh? Haleluya. Hata hao watumishi kuna vile wanajitoa, kuna vile wanajipeana. Ukisimama nao, Biblia inasema kwamba utapata kwa sababu ulisimama na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuokolewa tuwe wajinga, tuliokolewa tuwe waerevu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuokolewa tuendelee kupotea, bali tuliokolewa tusaidie hata wale wanaopotea warudi kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Muda wangu imekataa, kwa hivyo sina budi kuondoka. Wakati mwingine tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue tu nafasi kumkaribisha Bishop, mtumishi wa Mungu. Hebu tumpatie makofi anapokuja. Vigelegele kwa shangwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo siku inaenda ikiisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa umbali wenye tumefika.
Amen.
Ni ombi langu ya kwamba maana nilipata ya kwamba wakati wana wa Israeli walienda kule Misri, Misri ilikuwa shamba kubwa ama ilikuwa nchi kubwa, lakini Mungu akaamua ya kwamba wakae mahali fulani, na hata walipokaa hapo tena Mungu kuna wakati akasema kwamba Waisraeli wote watoke, nataka kusema na hao. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli wote watoke, wajitenge na watu wa mataifa, nataka kusema nao. Namaanisha nini? Leo jioni ya leo ama siku hii ya leo, Mungu alisema ya kwamba watu wa biashara wachane na biashara, watu wa kwenda kazi wachane na kazi, watu wenye wanapendaka kulala nyumbani kunyoroka waache kunyoroka nyumbani. Watu wote tukutanike wapi? Hapa. Ni kwa sababu ya kwamba hawa ni Waisraeli, Mungu anataka kusema na hao. Bwana apewe sifa. Mungu, ndio sababu unaweza ona tu hapo unasema kwa nini umejifungia hapa watu wachache na watu wengine wako na shughuli zao kule nje. Mungu alikuwa na sababu na kusema na sisi. Bwana apewe sifa. Maana wakati Mungu alikuwa na siri, wakati wa kusema na Israeli, aliwatenga kutoka kwa mataifa, kujeni kando. Then Mungu anazungumza na hao. Bwana apewe sifa. Na Mungu amependelea katika 2026 ya kwamba isipatikane ya kwamba sisi tunaenenda tu, tumechangamana na mataifa throughout. Hakuna wakati tulipata nafasi ya kusikiliza sauti ya Mungu.
Yes.
Haleluya. Na tunaposikia sauti ya Mungu na kutilia maanani, tunajipenda. Mimi wanasema kwamba hakuna mtu mwenye anajipenda kama ule mwenye utega sikio kusikia sauti ya Mungu. Maana ukisikia Sauti ya Mungu utaenenda vile Mungu anavyokuambia. Unapoenenda vile Mungu anavyokuambia utakuwa salama. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu njia yenye wengi wameendea wakapotoka, wewe hautaenda njia hiyo. Utaenda njia tofauti na utakuwa salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kubali kuoshwa na damu ya mwanakondoo huyu.
Yes.
Kubali kutakaswa katika njia ya utakaso, ili ya kwamba upokee ukombozi sawasawa, ambayo utafanya ya kwamba ukombolewe katika mitego mbalimbali na uwe huru.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Toka asubuhi hii siku pastor alisema tuendelee, angesema tuendelee jioni. Mimi nikaambia jamani aende afunge geti na ile nyororo ili tumalizie hii mambo, tumalizie jioni. Tumalizie. Si niwaambia tulishikwa mateka kwa mjengo. Unajua ati ni mjengo unaweza shikwa nyara huko na tufanye 24 koroga hapa nini tutatuzuia? Kuna wengine wana struggle. Bwana asifiwe. Kesho hatutakula lunch ugali. Bwana asifiwe. Kuna watu wanajaribu kuniona nioni. Na hivyo ndio kumbe hivyo ndio mmekuwa mkifanya mchungaji akiwa hapa. Yaani mko wazito proper. Mlete taa zile zinamulikaka kama jua. Amen. Kwa hivyo nashukuru Bwana, Mungu ni mwema. We want to finish. Vile ninavyoenda kumalizia, ni ombi langu ya kwamba angalia mahali ambapo utanena, omba kuelekea Mungu ya kwamba akusaidie. Usije ukakubali kuingia tu na utoke vile ulivyokubali ulivyoingia. Ni ombi langu ya kwamba usikubali. Tusikubali kama kanisa. Wacha tukubali kunyenyekea mbele za Bwana ya kwamba atusaidie. Tusisikie hili neno ukombozi na tudhani ya kwamba ni neno ambalo ni la kusikia tu na kujua kwamba kuna kitu kinaitwa ukombozi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini jua ya kwamba iligharimu Mungu ili mwanadamu akombolewe, ili roho yangu na yako ikombolewe, ili tuitwe wana wa Mungu. Hatukuitwa kwa bure. Ndio sababu Bible inasema kwamba mlinunuliwa kwa gharama, nyinyi si mali yenu wenyewe. Ni kwa sababu uhai wa Kristo uliondolewa ili ya kwamba wewe ununuliwe, si fedha. Maana fedha imejaa hapa Kenya, unasikia watu mnasikia anabeba na magunia, wengine sijui amechukua bilioni ngapi. So mwanadamu angeweza kununua hiyo ukombozi, lakini ikapatikana ya kwamba gharama yake mtu yeyote hawezi lipia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Gharama yake ni ghali mno, inahitaji uhai na si wa mnyama vile mchungaji alivyosema, si wa mwanakondoo, si wa ng'ombe na si wa mbuzi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata kama ingekuwa uhai ya kitu, mimi naona siku hizi kuku imekuwa na gharama hata imeshinda watu. Kuna mahali nilikuwa nikaambiwa kwamba sisi kuku yetu ni samaki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumaanisha kwamba hata ingekuwa kwamba kuku hiyo ndio damu yake, tena hatungeweza. Maana ya mbuzi ilijaribiwa, ya ng'ombe tulipata ya ng'ombe, ya kondoo, ya mbuzi zote zilijaribiwa, hazikuokoa mtu yeyote. Zilikuwa zinaokoa watu dakika 10 na tena wanaanguka wakitoka nje. So ikawa ya kwamba badala ya Mungu akaona ikawa dakika 10 watu kuokolewa, hakuna mtu yeyote ataingia katika ufalme. So ikawa ya kwamba hii ukombozi inatakana ifanywe once and for all. Na ikaonekana kwamba inatakana sadaka moja ikitolewa, hakuna sadaka nyingine itatolewa na iwe ya maana kuliko hiyo ya kukomboa mwanadamu.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikaqualify kuokoa na kufanya watu huru. Haleluya. Ndio sababu vile mchungaji alikuwa anahubiri mahala hapa, kuna neno ambalo lilishika akili zangu ya kwamba acha akili zako, fundisha akili yako kumjua Mungu. Acha kuangalia vile kwenu watu ni fukara, acha kuangalia vile kwenu watu hawana heshima, acha kuangalia vile walevi wamejaa kwenu. Jua ya kwamba wewe ni taifa lingine. Ukikubali ukombozi wa Bwana na ujue kwamba iligharimikiwa kwa mwanadamu Yesu Kristo pale Kalvari, hakika wewe si mtu wa kwenu tena. Haleluya. Vinyago vyao Kwamba background ya kina hao. Nashukuru maana mimi nilitoka kwa background. Background yako ukitaka kutafuta, itafute sana sana kwa Yesu. Ukitafuta kwa kwetu wewe umepata miss. Bwana apewe sifa. Background yako wacha kukatalia, wacha kukata tamaa kusema oh maisha ndio haya. Wewe uishi hiyo. Ni wewe ndio unajiambia. Background mpya ilianzishwa pale Kalvari, si huko kwenu. Haleluya. Kubali kuingia katika background ya Mungu ili ukaone wema wa Yesu, ili watu wakasemea kwamba ni Bwana apewe sifa. Nilienda nyumbani nikasema nimeokoka. Mama mwingine akaniambia, wewe kwa nini unakubali kuokoka? Yaani unachukua dini nyingine unaleta kwa boma. Nikamwambia kwamba mimi sijaleta dini hiyo kwa salvation ndio nimeleta. Sasa tuliendelea, lakini na Mungu naye kweli akaanza kunisaidia vile ulikia pastor akisema ni kweli yako niona, lakini unasikia sema sikuwa hivi. Sasa huyu mtu akaniona siku moja nikutana na huyo mama na alikuwa mama huyo mama tena ni mhubiri, ako na kona. So nikutana naye siku moja akasema kwamba ukizungumza na watoto wangu naona huko kwenye huko si mbaya. Ungezungumza mwenye alikuwa ameniambia nimepeleka madini nyingine huko na ikaniambia si mbaya. Mimi hii njia unaenda nilikuwa nafikiri ni mbaya. Lakini naona kama laiti ungezungumza na watoto wangu wakafuata wewe kwa hiyo njia. Bwana apewe sifa. Na mimi nikajisikia kwamba hii si bure. Na wewe nao ukisikia hivyo wataka kusema imeni kubwa na unaenda. Ilibidi nitafute kwa mfuko 500. Mpaka nimwache na alama. Si hii maneno amesema peke yake. Maana tena nikimpatia yangu ataenda akili yake sasa imepotea kabisa kwa Mungu, si imepotea. Anasema nikatoa kitu nikamwambia na mama, uende ununue sukari. Karibu apige magoti kwa barabara. Wapendwa, background wachana maneno ya background. Hii maneno wewe umekuja kwa Mungu kasa macho yako kwanza kasa kule. Shida ni wewe uko wapi? Ati watu wako Nairobi na nawaza kwao. Anasema ona baba sasa. Ona mama sasa. Ona ule ndugu yangu ule mwingine. Ona mjomba sasa. Hao watu na kaunti ya nini? Walikufilia msalabani. Bwana apewe sifa. Furaha yenye niko nayo ni kwamba Yesu Kristo akibadilisha background ya mtu. Bwana apewe sifa. Akibadilisha background yako. Na unajua maajabu ni hii. Kitu nikujua kwa Yesu ni hii. Yesu anataka kubariki mtu kama hana kitu. Yaani watu wanakuona na wanaona uko unique na huna kitu. Nani Bwana anaanza kuleta vitu. So wewe mwenye uko hapo na huna kitu, wacha kusema hata hujabarikiwa. Bwana anakutengeneza kwanza. Akupatie jina kwanza, akupatie heshima kwanza, alafu vitu ifuate. Haleluya. Hiyo ndio furaha niko nayo kwa Yesu, ya kwamba akiokoa ameokoa, ya kwamba akikomboa amekomboa, na maneno yake yote anamaanisha. Haleluya. Tunataka tumuombe Bwana jioni ya leo. Usikubali kabisa hizo picha zote, kataa, kemea katika mawazo yako ya kwambia kwamba ona kwenu utakimbilia nani? Wewe unahitaji kukimbilia mtu, unahitaji kukimbilia Yesu, maana unapokimbia kwa Yesu mambo yatakuwa shwari. Wale wanaokimbilia watu huaibika tena, lakini wale wanaokimbilia Yehova ni washindi siku zote, maana Yesu ni mshindi. Haleluya! Usinyamaze dada yangu na kutulia, ni jioni njema, jisalimishe tena, salimisha mawazo yako tena, salimisha moyo wako tena, jisalimishe kwa Yehova, maana yeye ni ngao tena ni jawabu. Haleluya! Yesu Lord, ndiyo Bwana. Oh, haleluya! Acha nikuabudu Bwana, acha nikuabudu Yesu, acha nikuabudu Yehova. Oh, haleluya! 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 Hakika Bwana unateketeza misingi ya zamani, unateketeza misingi ya kushindwa, unateketeza misingi ya ukoo.
Bwana asifiwe. Mwaminifu,
Baba yetu,
wewe ni Mungu wa upendo, ulitupenda na
Baba yetu,
Upendo mkuu, ni upendo wenye nguvu, ni upendo huwezi ukaelezewa.
Oh Yesu, Baba yetu, ndiyo mtakatifu.
Ulitupenda mpaka maisha yako Baba yakakatika pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine, ili tupate kukombolewa, ili tupate kuwekwa huru.
Oh Yesu, Yesu, Baba yetu, ndiyo Bwana, ndiyo Ebeneza.
Mungu, kwanza ninasema ni asante kwa matendo makuu, vile ulituokoa, vile ulitusaidia Baba.
Asante Bwana, ndiyo Bwana. Oh Yesu, ndiyo mtakatifu.
Tungelikuwa tulipotea, tungelikuwa tuko kwa laana, tungelikuwa tunalewa, hatungekuwa church, tungelikuwa tuko kule tunarandaranda, lakini kwa uwezo wako Baba ukatuokoa, na ndio tunapatikana hapa.
Oh Yesu, Baba yetu, ndiyo Ebeneza. Oh Yehova, Baba yetu, ndiyo Bwana. Oh Baba yangu, ndiyo Bwana.
Si Mungu ninasema ni asante, si Baba ninashukuru, Baba ninakuinua.
Asante Bwana. Oh Jehova, utukufu ni wako.
Ningelikuwa naitwa majina, angalia ule mlevi, ningelikuwa ninaitwa majina, majina ya watu waliopotea, ningelikuwa nimeitwa majina, majina ya madharau, majina ya kudunishwa, lakini kwa msalaba Baba ukaniokoa, ukanitengenezea jina, na sasa niko huru.
Oh Yesu, oh Baba, Baba yetu, oh Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Mtakatifu. Oh Yesu, ndiyo Bwana, Yesu Bwana, oh Yesu, Baba yetu, Baba yangu, ndiyo Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Yesu, oh Jehova, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, Baba yetu,
Inasema ni asante, ninalihimidi jina lako, ninakuabudu, ninakuinua, ninanyenyekea chini ya miguuni mwako, nikisema ni asante kwa kuniokoa, kwa kunikomboa hata kutoka kwa magonjwa umeniokoa na laana yetu ya nyumbani iliyokuwa inahangaisha watu, Baba mimi ukaniokoa.
oh Baba yangu, ndiyo Bwana, oh Yeza, ndiyo Bwana Mungu wetu, Baba yangu, ndiyo Jehova, ni wewe Bwana, ndiyo Yesu, ndiyo Mtakatifu.
Oh my God, ninasema ni asante. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, ni wewe wa kuheshimika. Matendo yako ni makuu, matendo yako hailinganishwi. Oh, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu mwaminifu.
Asante Bwana, asante Baba, asante Mungu wetu, Baba yetu, oh Yesu, Baba yetu, ndiyo Yesu, Baba yetu, oh Yesu, ndiyo Bwana, Baba yetu,
Ninachukua nafasi hii, ninaombea Baba kila mmoja ambaye amekuwa kwa hii mkutano Baba mpaka wakati huu, naomba ukamwonekanie, naomba ukamtie nguvu ili aendelee, hata kama alikuwa anaenda kukata tamaa.
Yesu, ndiyo Bwana wa mabwana, oh Ebeneza, ndiyo Mungu wetu, ndiyo Jehova, oh Yesu, ndiyo Bwana, oh Yesu, oh Yehova, ndiyo Mungu wetu, ndiyo Baba, ndiyo Ebeneza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh Baba, mtie nguvu, asikate tamaa, maana ulituokoa, maana ulitukomboa. Hata kama kuna vile adui alikuwa anakukumbusha umasikini wa kwenyu, vile watu wamelaaniwa, vile watu wanateseka, vile wengi wamekosa kazi. Hapana, tumekataa, tunakataa, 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 tunakataa.
Oh Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Yesu.
Hatutakubaliana na laana za kwetu, hatukubaliani na hali ya kwetu. Tuliwekwa huru, tunatangaza hivi ni wale tumewekwa huru.
Oh my Lord, thank you Jesus. Ndiyo Bwana, katika jina, my Lord God, there's none like you.
Oh my God, oh my Father, achilia uwepo wako iendelee kusimama nasi, achilia nguvu ziendelee kusimama nasi katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, oh haleluya, ndiyo Bwana, oh Yesu, ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, ndiyo Bwana, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Bwana, oh Yehova, pokea sifa.
Achilia uwepo uendelee kusimama nasi, tusione kushindwa, tusione kulemewa baada ya kuwekwa huru, baada ya kukombolewa. Oh Masaya, sitashindwa, sitalemewa, sitarudi nyuma.
Oh Yesu, yes Lord, yes Lord, oh katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nimekataa, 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 nimekataa. Oh my God, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, katika jina la Yesu.
Oh Yesu, pokea sifa. Ndiyo Bwana, ndiyo Yesu, oh Yesu, ni wewe Bwana, Yehova tu, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Rabi, ni wewe Nabii, ni wewe Ebeneza.
Wewe ni Mungu, haubadiliki, haubadiliki, haubadiliki. Ni sisi tunabadilika, ni sisi tunakusahau, ni sisi tunakuacha. Oh Baba yetu, tusaidie, pasipo wewe hatutaweza.
Oh Baba yetu, pokea hakuna
Tusaidie ukatutie nguvu ya kuendelea na safari hii.
saidie Bwana, maana wewe ni Bwana. Oh Yesu, oh Yesu, jina la Yesu Kristo.
Tumekataa, hatutarudi nyuma tena, katika jina la Yesu.
Bwana, naombea watoto wetu hata kama wako nyumbani, Baba ukawalinde, Baba ukawahifadhi. Kuna wengine wako hapa na waume wao wako mbali, Baba wakumbuke, endelea kuwasaidia hata wale wachakombolewa, Baba waokoe, Baba wakomboe, waweke huru. Kuna mwingine mtoto wake amepotea, anashindwa nini inaendelea kwa mtoto wake. Tunaombea huyo kijana, Baba muokoe, muweke huru. Tunaombea huyo msichana, Baba muokoe, muweke huru. Vile ulituweka huru, ukawaweke huru katika jina la Yesu. Baba, ninapomalizia naombea Bishop pamoja na mke wake pamoja na familia, Baba uwabariki, Baba ukawainue kwa kuwatumia kuandaa hii mkutano. Baba wasibaki hivyo, watoto wa Bishop mikononi mwako, watoto wa mchungaji wa kanisa hili mikononi mwako. Baba, neema ikawe juu yao, hizi familia ukazizingire, viongozi wa mahali hapa ukawazingire, Baba Jehova ukawainue. Baba Jehova, wana wa kanisa hili ambao wanakuabudu katika haya madhabahu, Baba uwaokoe, Baba uwaponye, Baba uwainue katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante hata ifikapo wakati wa kuondoka mahali hapa, Baba, kila mmoja ukamtangulie, asipatikane na mabaya, adui asimuinukie. Na tunapokutanika hapa kesho, tunaiombea ibada ya kesho. Tunajua ibada ya kesho unaenda kutuinua viwango vya juu. Hata Jumapili utatuinua viwango vya juu. Neema inaendelea na kuongezeka katika jina la Yesu. Mwisho wa hii mkutano, kuna watu utawaweka huru, kuna watu utawakomboa, kuna watu watafunuliwa katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu mwaminifu. Yale sijaomba niombee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. In Jesus name.